Karibu Tuzo Online.
Na hata hiyo hela ambao wameahidiwa wakichukua ubingwa hiyo B moja, kuna mtu kakabidhiwa. Tena wao wachezaji ndio wamemchagua huyo mtu. Na hata huyo mtu ambaye alioleta hizi tetesi, si tunajua nje ndani, na tunajua analipa fadhila. Hilo tunalijua, ila tuhitaji kuongea mengi.
Sema kwa sababu
Subiri. Yeye akasema analeta basi gani?
Iliza.
Sio lile. Kama wanadai mshahara, umeona, wa mwezi huu wa 6 kwenda wa 7 sawa. Lakini mshahara wa mwezi wa 5 kuja wa 6 wamemalizwa toka tarehe 25. Lakini kitu wanachomwandalia wao ndio sio kizuri.
Yaani ionekane ameondoka kuna ubaya. Huyu alikorofishana na huyu.
Hicho sasa ndio sio kizuri. Lakini hata leo hii mimi nikisikia Ahmed Ally taarifa kwa umma, tumefanya naye kazi 1 2 3 na nini na nini, siwezi kushangaa.
Priska.
Anaitwa Priska.
Anaitwa
Alikwenda Jangwani pale. Kitu alichokiuliza kwa mtu ambaye mwenye akili yule atakiwa apigiwe makofi. Sasa wanakosea. Sasa sisi hatutoki kwenye mchezo. Sisi tunajua wanasubiri mada moja tu nasi, hata hii ikipita wataleta nyingine, kwa sababu wanajua michezo mitano iliyobaki, si ndio? Na mnyama jinsi anavyohitaji hii michezo na anavyojipanga, sijui unanielewa, mwaka huu kufanya jambo ndio uoga unawaingia. Na mimi hajaniambia sio msemaji, ni mchezaji. Mchezaji. Sijui unanielewa? Ni mchezaji. Anavuja jasho lake ndani ya dakika 90. Sio anakaa benchi, anavuja jasho lake. Nimenyanyua mkonga akaniambia mara moja, kweni makini, tunakutegemeeni nyinyi sisi. Yaani ile morali yenu ndio sisi tunafanya vizuri. Sasa hivi mnataka kutolewa kwenye mchezo.
Uhali gani? Karibu sana. Hii ni Tuzo Online. Siku zinazidi kusogea kweli kweli kuelekea tarehe 12 mwezi wa 7 pale Iringa kutakuwa na jambo la Clement Mzize. Kwa mara ya kwanza watu maarufu kutoka maeneo mbalimbali wakienda kusherekea pamoja. Lakini kama kawaida tupo kwa ajili ya kupiga stori za mpira, mambo mengi yameendelea kutokea. Na jana moja ya kitu ambacho kimechukua sura mpya ni baada ya ripoti mbalimbali kuzagaa kwamba Simba hawajalipa mshahara, jambo ambalo lilimfanya Ahmed Ally ashindwe kukaa kimya na kulijibu. Karibu sana, ligi karibia inarudi. Nipo na ndugu yangu Miraji, bila shaka uko vizuri.
Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu nimeamka salama. Na familia yangu ipo poa. Alhamdulillah Tuzo.
Upo vizuri?
Alhamdulillah nipo vizuri.
Dogo wake Buba Jamee.
Mi blaza wake. Ila dogo si unajua anadharau. Nitaenda kumuonesha Iringa.
Madogo ya siku hizi.
Nitaenda kumuonesha Iringa.
Bila shaka jambo lenyewe, maana muhimu ni kile ambacho wanaenda kukifanya pale Iringa.
Ni jambo la kheri sana. Unajua Tuzo, unajua kwa nini watu wanajitoa kwenye hili jambo? Yaani unamkuta mchezaji kama Stephane Aziz Ki anatoka umbali mrefu anakuja Bongo, sijui unanielewa? Unakuta kama Pacome ligi imeisha, umeona anatakiwa apate mapumziko, lakini anaenda kumuunga mkono Clement Mzize kwa sababu la jambo lenyewe la kujitolea. Umeona kwenda kurudisha kwa watu wenye mahitaji. Sijui unanielewa? Sasa dunia mzima kwa watu ambao wenye hutu wanajua ili jambo ukubwa wake. Sijui unanielewa? Ndio maana kila star anayepewa hii taarifa aguni anajitoa. Sasa huo mziki wa Oscar huo ushamshuhudia Butrika. Oscar anamshusha Butrika.
Hivi ni Misri.
Sasa Imam Ashur anamshusha Oscar. Wamekubali kujitolea.
Sababu anacheza Misri.
Mohamed Zidane umemshuhudia? Al-Shanawi. Oa Oscar na viumbe.
Kole ala ameona mnamleta kuleta
mara moja anaenda kumkaba Imam Ashur. Mara moja anaenda kumkaba Imam Ashur. Mungu niweke mimi mja wako. Hiyo Iringa. Oya, huo mziki wa Oscar. Mohamed Zidane umemshuhudia hiyo? Oscar anamshusha. Mimi ninavyokuambia, na wote wamekubali kwa sababu ni jambo la kujitolea. Wanashuka hapo. Mara moja anaenda kumkaba Imam Ashur. Mohamed Sheata anaenda kumkaba.
Shughuli yake.
Shughuli yake utaiweza?
Imam Ashur nitapambana naye. Mwanangu Buba Jamel atanisaidia.
Atakusaidia wewe.
Atanisaidia.
Bwana kaza.
Akiniita dogo mimi namuita dogo janja. Kwa sababu Buba kila mtu yeye anamuita dogo. Sasa akiniita mimi dogo mimi namuita dogo janja.
Dogo janja.
Ya, hatari hatari.
Ngoma draw.
Alafu unajua chama letu sisi kocha nani? Hujapata za ndani?
Kocha nani?
Hiyo upo dunia gani?
Sijapata bado. Mimi sijapata.
Hey, Steve Barker.
Kumbe makocha tayari.
Hey.
Basi familia mna siri.
Steve Barker. Steve Barker.
Anasimama.
Steve Barker anaenda kunipa mifumo. Alafu kwa Oscar Dimitar Pantev mzee wa mita 2, mimi naweza kwenda kwa mita 2, naweza nikamsaliti Mzize hapo.
Utakuwa kama Bernard Morrison.
Mimi naweza kwenda kwa mwanangu.
Ukiona Dimitar huyo hapa.
Dimitar akadondoka kweli?
Anambia Oscar.
Hizi.
Oscar.
Mzize Hapo Mzize anaweza akanisamehe.
Unakumbuka hii? Unakumbuka?
Mimi naitaka hiyo. Tena kwa mwanangu.
Unaambia Mzize
Taambia Mzize huko mweke ya ukwasi jeshi acheze na Buba Jamel, mimi naenda kwa mwanangu Dimitar.
Awe.
Naenda kumaliza na Imam Ashur na mkabia chini na kula mifumo. Sababu kuna Steve Barker huko kuna Dimitar. Sasa unaenda wapi? Mimi Dimitar mwanangu toka nitoke.
Mwanao toka
Siwezi kumsaliti. Kuna asilimia kubwa naweza nikawa kwa Oscar ujue.
Bwana Iringa mjiandae, bila shaka tuta enjoy na imani itakuwa hivyo. Bwana turudi sasa kwenye jambo letu. Bwana kumbe mna swaumu.
Tuna swaumu? Sijakuelewa.
Ndio mna swaumu kali.
Sijakuelewa. Tuzo, hebu nyosha basi baba.
Hujanielewa au hutaki kunielewa?
Tuna swaumu ndo sijakuelewa hapo.
Hivi swaumu ile unakuwa umefunga maana yake tumboni huku njaa kali.
Njaa, vyombo vinakuwa vingi.
Sasa ukishindwa kulipa mshahara wachezaji, sema yake swaumu kali.
Sasa hapo umenyosha.
Hapo nimenyosha.
Hapo sasa umenyosha. Kumbe wewe upo kwenye mshahara wa Simba.
Mshahara.
Sasa hapo umenyosha. Tuzo ipo hivi. Unatakiwa ujiulize. Kwa nini ikitoka mada hii inaingia mada hii, ikitoka mada hii inaingia mada hii? Sijui unanielewa? Jambo la kuambiwa kabla haujalipokea kuthibitisha ni kweli, kwanza lifanyie uchunguzi. Lifanyie Uchunguzi.
uchunguzi.
Ushapewa kichwa cha habari. Fanya uchunguzi afu peleka, bwana hii ni kweli. Tuzo, sijui unanielewa? Wajiulize kwa nini ilianza mada ya basi? Baada ya kuona mada ya basi asilimia 99.9 tumemuunga mkono Jayrutty na tumefurahi, si ndio? Wamepushi sana tutoke kwenye mchezo, lakini imeshindikana. Ikaja mada ya Ahmed Ally Kuondoka unyamani. Mimi nikuulize kitu kimoja. Mimi nataka nikuulize hii. Wewe unaamini Ahmed Ally atakaa milele pale kwenye usemaji kwenye klabu ya Simba milele? Anaweza akakaa mpaka Mwenyezi Mungu atapomchukua, si ndio? Nazungumzia kwenye kile cheo chake.
Meneja wa habari na mawasiliano ndani ya Simba.
Wewe unaona Sasa kama haiwezekani, kwa nini inakuwa issue?
Haiwezekani.
Kwa nini watu wanaikuza?
Umuhimu wake?
Kwa nini watu wanaikuza? Tunajua umuhimu wake na kuna wazito wamepita pale, sijui unanielewa, lakini wamepokezana. Ushanielewa? Kwa hiyo hata Ahmed Ally atapita, lakini jiulize kwa nini wanaweka kwenye mabano ya ukorofi eh? Kwa sababu kwenye swala la kupita sisi tunaamini kazi anayofanya Ahmed Ally, sisi tuna respect ni kubwa, lakini jiulize kwa nini wanaiweka kwenye ukorofi? Kwa nini wanaiweka kwenye kupiganisha viongozi, mashabiki na mwenye Ahmed Ally?
Yani shida sio kuondoka, lakini imekuja kwa namna fulani hivi kuonekana kuna kitu.
Kwani Ahmed Ally kabla hajaja Simba akapita kwenye taasisi ngapi kubwa? Si nyingi. Maana yake atapita na yeye mwenyewe anaamini. Yeye mwenyewe Ahmed Ally anaamini. Lakini mapenzi na mnyama atakuwepo moyoni na ataonesha. Umeona? Na ataonesha. Haijalishi ipo wapi, ataonyesha. Wangapi wamepita, lakini mbona wanaonyesha kama wao ni wanyama na wamefanya kazi kwa jirani, lakini bado wanaonyesha mapenzi yao mbele ya mnyama. Kwa hiyo hata Ahmed Ally hilo analijua, lakini wanachokosea wao, kitu wanachokiongelea ni sio cha kweli.
Umeona Ahmed Ally atapita, umeona, lakini kwa mahaba aliyokuwa nayo Ahmed Ally na kwa jinsi sisi tunavyomrespect na viongozi wanavyomheshimu na yeye jinsi anavyotuheshimu na viongozi anavyowaheshimu na jinsi anavyofanya kazi yake, si ndio?
Anavyofanya kazi.
Anaamini na sisi tunaamini ataondoka kwa amani. Tuzo jiulize kwa nini hizi mada zinapangana. Sasa hapa wanatafuta mada moja inase tutoke kwenye mchezo, kwa sababu wanajua michezo mitano iliyobaki, si ndio? Na mnyama jinsi anavyohitaji hii michezo na anavyojipanga, sijui unanielewa, mwaka huu kufanya jambo ndio uoga unawaingia. Sasa baraka za mnyama zinaanza wapi? Zinaanza kwa viongozi, zinafuata kwa mashabiki, zinaenda kwa wachezaji. Sasa lazima mashabiki tuwatoe kwenye mchezo. Ndio maana linaanza hili, linakuja hili, linafuata hili.
Yaani Haya ni Miraji, maana unasema haya mambo hayajaja kwa bahati mbaya. Kuanzia kusema basi used, basi used, imetoka used inakuja Ahmed Ally.
Hayajaja kwa bahati mbaya. Wanasubiri moja linase. Yaani wanasubiri moja linase. Yaani hilo moja si tutoke kwenye mchezo. Tukitoka kwenye mchezo ndo wanakoleza moto hapo hapo. Maona sasa la basi wameshindwa.
Akasema tunataka hilo hilo.
La Ahmed Ally wameona mbona nalo kama ile haliwezekani. Umeona? Sasa hivi ndio wamekimbilia kwenye mshahara. Si unanielewa? Na hata huyo mtu ambaye alioleta hizi tetesi, si tunajua nje ndani. Si unanielewa? Tunajua nje ndani nini anachokifanya. Tunajua nje ndani nini anachokifanya na tunajua analipa fadhila. Hilo tunalijua, ila tuhitaji kuongea mengi. Tunajua analipa fadhila. Tunajua analipa fadhila, ila tuhitaji kuongea mengi, lakini anakosea. Na kitu kikubwa anachokosea zaidi, taarifa ambayo anayotoa ni nzito, alafu anathibitisha sio kweli.
Kusema hiki ndio kipo.
Yaani kusema viongozi sasa wanapambana kwenye vyanzo vingine kwenda kulipa mshahara, maana yake umethibitisha.
Kwamba sasa hivi hamna hela.
Wana mara moja anafanya moja mbili tatu ili apate hela, ushathibitisha ujue ni kweli. Sasa wanakosea. Sasa sisi hatutoki kwenye mchezo. Sisi tunajua wanasubiri mada moja tunasi, hata hii ikipita wataleta nyingine. Sijui unanielewa?
Yaani zitaendelea kuja.
Na ukitaka kuamini, kuna mwanadada juzi kati alikwenda pale Jangwani, si ndio?
Shabiki wa Yanga Priska.
Anaitwa Priska Alikwenda Jangwani pale.
Anaitwa Priska.
Kitu alichokiuliza kwa mtu ambaye mwenye akili yule anatakiwa apigiwe makofi. Kweli mimi nakwambia Tuzo. Kweli mimi nakwambia Tuzo, mimi siongee kishabiki. Ila kama kweli unamsikiliza vizuri yule anatakiwa apigiwe makofi. Viongozi wa Simba na Yanga ukitaka watekeleze vitu ambavyo wanavyoviahidi, lazima wapate pressure kama zile. Kweli.
Haya ni atokee mtu kusema bwana
Yaani sio peke yake, pressure ziwe nyingi kama zile ndo anafanya. Lakini mkikausha nao wanakausha.
Kama vile alijawahi kutokea.
Hey, ushanelewa? Sasa wewe unavyomuuliza kama nani, si ndio? Na wewe uliomsikiliza na wewe unamuuliza wewe kama nani? Kwani haruhusiwi kutoa asi au chanya?
Haya, na wale wanaoenda bwana wewe nani unauliza kusema nani?
Mfano mdogo mimi nakutolea hapa.
Na wewe unauliza.
Juzi kati hapa mwindi wetu wa Simba, si ndio? Alienda kuingiza mada ambayo ushanelewa, we mwenyewe unajiuliza hii mada kwa nini kaiingiza kipindi hiki? Kitu alichokiuliza, si ndio? Au kitu yeye anachokihitaji, si ndio? Alichokosea akashindwa kukifanyia utafiti, si ndio? Kashindwa kukifanyia utafiti.
Fanyia utafiti.
Jayrutch kile kitu alichokiahidi, yani kile ni cha ziada. Mimi na yeye tunatakiwa tujiulize. Umeona ule mbasi alioleta Jayrutch, si ndio? Sio ule ambao alioahidi yeye.
Sema kwa sababu
Subiri. Yeye akasema analeta basi gani?
Iliza.
Sio lile.
Ni hiyo Iliza.
Ndo lile. Sasa hivyo vingine, sasa hivyo vingine unavyovijaji wewe ni vya ziada.
Ambayo tumeiona huku.
Ushasoma sijui usidi tunataka jipya, hivyo ni vya ziada. Alafu
Okay. Yaani kwanza muhimu ahadi yake.
kwa sababu yeye hakusema kama nikija nitakuonesheni umiliki, yani hati hiyo hajasema. Kitu alichokisema kaleta. Ingawa ile miezi ambayo aliyoitaja ilipita, lakini kaleta. Hatujui alipata changamoto gani, si ndio? Sasa kitu alichokiongea yule dada, si ndio? Tuzo, mabosi wetu sisi tunawajua.
Wanahitaji kelele. Sasa wewe unavyofika mbali kumuona yule kakosea, wewe ndio unakosea. Sijui unanielewa? Ndio maana mimi yule Muhindi nilivyomsikiliza. Ushaisoma, nilivyomsikiliza. Kuna baadhi ya vitu kwanza mimi ndio namkosoa. Yule katika mada zake zote hujawahi kumsikia hata siku moja anamkosea Mohamed Dewji. Mohamed Dewji azingui? Nikuulize wewe, azingui?
Kuna muda tunasikia story kusema kaondoka kaenda huku, hataki kunaniliu.
Ushawahi kumsikia yule hizo hizo tetesi. Yule halishai kumkosoaga Mangungu mpaka alivuka mipaka kwa tetesi. Si ndio? Jiulize kwa nini Jayrutty kila kieka msumari yule lazima aje juu. Si ndio? Kwa nini Mohamed Dewji amgusi? Sasa watu wana mashaka na iko kipande. Cha pili, tambua yule alisema ataleta basi. Hajakwambia kama used, hajakwambia kama ni jipya. Na atakuletea basi lenye jina fulani. Sio hilo. Ndio watu wana ukakasi na hapo. Lakini ukimsikiliza mada yake ana haki ya kuongea. Ana haki ya kuongea.
Kuongea na kuhoji.
Lakini kwenye mada yake, si ndio? Ina ukakasi kwa sababu kuna vitu anavyoviongea yeye yule mwamba hajaongea. Jayrutty si hajatuambia kama atatuletea basi jipya.
Ila alisema ataleta basi lenye hadhi ya
Ehe, lina hadhi la Simba. Hebu niambie kwenye mabasi ya Simba na miliki sasa hivi linafikia kwa ubora lile basi?
Eliza hamna bado.
Linafikia? Basi ndo hadhi letu ile, kwa sababu kayapiku haya ambayo tunamiliki sasa hivi.
Kawa upgrade kwa lugha nyepesi.
Kwa hiyo kuna hatua tukifika atazidi tena kuwa juu. Kwa hiyo yule ana hoja ambayo ya kuongea, lakini shida hakuifanyia kazi kwa sababu vitu anavyoviongea yule mwamba kuongea. Hakutuambia kama ataenda kutuonesha hati ya basi.
Sasa bwana, nikileta mashabiki nitaonyesha hii hapa umiliki wa nani.
Hajatuambia kama malailoni mtachana wenyewe.
Kwamba nawaletea haya. Chagueni mnaanzia wapi mfanyeje?
Lakini ana haki ya kuuliza, lakini kitu alichokiuliza ndio tofauti kabisa. Sasa watu wana ukakasi mbili. Kwa nini Mohamed Dewji akipiga jampa yule atoki mbele? Kwa nini Jayrutty anatoka mbele? Kwa nini Mangungu anatoka mbele? Na kwa nini kaenda kuongea vitu ambavyo sivyo? Sijui unanielewa. Kwa hiyo sisi tunajua yao wanayazika. Kwa mtu yote akiagusa ni hatari. Bila shaka yule dada kama mwanachama sasa hivi kadi yake kashafutiwa.
Ile ya Yanga.
Kashafutiwa.
MIRAJI.
Kweli mimi nakwambia. Kwa pressure ile. Kwa jinsi alivyotukanwa vile.
Sijaona kiongozi yote kusema ati neno kwamba iwe kimya kimya.
Wewe wale kimya kimya, wale kimya kimya. Kimya kimya. Muulize yule mwamba yule alotoa jina la mzee Utopolo kama anapanda basi la Yanga zikitolewa zile basi bure kama anagusa. Kaambiwa wewe usiguse mpaka jina lipotee. Sasa Utopolo litapoteaje? Mbona wajua wale?
Wakati ndio jina lake
Yaani wewe kaambiwa yule ukimwona mkoani ujue kasafirishwa aidha familia yake au mfuko wake. Lakini sio apande Free Mandela ujue chuma zinawekwa pale Jangwani. Kaambiwa mpaka jina lipotee.
hata kama imetolewa.
Kaambiwa mpaka jina lipotee.
Sasa nalipoteza.
Wao wajui. Kwa hiyo ndio tunarudi pale pale tuzo. Sisi tunaelewa. Sisi tunaelewa wanachokifanya, sisi tunakielewa. Mbona vitu vya kweli sisi tunaongeaga? Mara ngapi tunaongeaga vitu vya kweli wanavyofanya viongozi, aidha wachezaji. Umeona? Hata msemaji. Mara ngapi tunamuongeleaga akizingua? Umeona? Lakini kwenye hizi mada tatu hakuna hata moja sio kweli. Mimi hata leo hii nikisikia Ahmed Ally, umeona, kajiuzuru, kaenda, siwezi kushangaa. Kwa sababu naamini ipo siku atapita.
Sababu unajua
Lakini kitu anachomwandalia wao ndio sio kizuri.
Yaani ionekane ameondoka kuna ubaya mwingi. Bwana huyu alikorofishana na huyu.
Hicho sasa ndio sio kizuri. Lakini hata leo hii mimi nikisikia Ahmed Ally, taarifa kwa umma, tumefanya naye kazi 1 2 3 na nini na nini, siwezi kushangaa. Mbona nita respect kwa kitu alichokifanya Simba. Sijui unanielewa, nitajiuliza maswali mengi, huyu anayekuja anaweza kuvaa viatu vyake, lakini siwezi kushangaa kwa sababu najua ipo siku atapita na atakuja mtu mwingine. Sijui unanielewa, avae viatu vyake asivae viatu vyake, lakini naamini atakuja mtu mwingine. Kwa hivyo vitu vinatengenezwa, tuingie kwenye chaka tu, alafu tutoke kwenye mchezo, michezo yetu mitano, tufanye vibaya.
Watu wengi ni kama wameona kusema hiki kilichozungumza ni kweli, ni baada pia ya kauli ya Ahmed Ally kuja kusema hata kama tuseme ni kweli, lakini mbona inaonekana kama kuchelewa itakuwa ni siku 4 tu. Watu wakasema siku 4 nazo ni siku.
Yule kafafanua. Yaani kafafanua.
Kama sisi kucheleweshwa mshahara ni maisha yetu, sijui unanielewa, ni maisha yetu. Umeona, ni vitu ambavyo vinajitokeza, ni vitu ambavyo sio jambo geni, linajitokeza, si ndio?
Yaani kwamba likitokea sio jambo geni ofisini.
Ingawa sio kweli alijatokea kwa sasa.
Ah, okay, kwa hiyo kaenda na biti kusema
Yaani yule kafafanua, yani kaelezea, mbona ikiwa hivi haina shida, ikiwa hivi haina shida, lakini sio kweli. Niamini Tuzo, mimi nakwambia, kwa sababu Tuzo mimi hilo jambo mimi nilivyolisikia, mimi nikalifanyia utafiti.
hamna swaumu kwenu. Ukaenda zaidi kujua kweli.
Nikaenda zaidi kulijua kweli. Kuja kuangalia nikakuta oya oya wamemalizwa toka tarehe 25.
Eh?
Hey! Kama wanadai mshahara umeona wa mwezi huu wa sita kwenda wa saba sawa. Lakini mshahara wa mwezi wa tano kuja wa sita wamemalizwa toka tarehe 25.
Yani wa mwezi wa tano huu walishamalizana kama wanadai manake huu mwezi ambao ndio unaanza baada ya kurudi sasa kusema hawajamalizia.
Toka tarehe 25. Yaani hii leo tarehe 7 kama wanahitaji mshahara wa mwezi huu ambao tulouanza hapo sawa.
Ah, kwa hiyo yani kama bwana sisi hatutaki tarehe 25 tulipo sasa hivi.
Bwana tupeni tarehe 7 tuna mambo yetu tumalize mapema. Hapo sawa. Lakini wa mshahara wa mwezi wa tano kwenda mwezi wa sita wamemalizwa toka tarehe 25.
Kweli?
Kweli mzee wangu. Usijui unanielewa? Na mimi hajaniambia sio msemaji, ni mchezaji. Mchezaji. Sijui unanielewa? Ni mchezaji. Anavuja jasho lake ndani ya dakika 90.
Ndani ya dakika 90
Sio anakaa benchi, anavuja jasho lake. Nimenyanyua mkonga akaniambia mara moja, kweni makini, tunakutegemeeni nyinyi sisi. Yaani ile morali yenu ndio sisi tunafanya vizuri. Sasa hivi mnataka kutolewa kwenye mchezo. Sisi mshahara tumechukua toka tarehe 25. Toka tarehe 25 sisi mshahara tumechukua.
washalipwa.
Ya.
Ama na kama mchezaji yeye angekuwa bado hajalipwa, maana angesema ili apate utetezi, bwana tutetee, ni kweli huku mambo magumu.
Oya, tena sio mara moja. Kipindi cha nyuma ukakasi jinsi ulivyokuwa unatokea. Alikuwa ananichana mara moja, hiyo jambo ni kweli. Lakini ikaniambia mara moja, yani hata mimi mwenyewe sikumbuki mshahara nimeumaliza lini. Kwa sababu nimepokea toka tarehe 25. Watu wamechukua kibunda.
Kwa mnaliwa target.
Tunawekewa target, tutanasa wapi?
Mwingie kwenye mfumo.
Imeanza basi watu wametoka.
Watu wametoka.
Imekuja msemaji watu wametoka. Sasa hivi watu wamekimbilia kwenye mshahara. Tuwapushi viongozi, tuwapushi wachezaji. Ushanaelewa? Kwa sababu mimi mchezaji jinsi nilivyoongea naye anaambia mara moja tunaona juhudi zenu nje ya uwanja. Sasa hivi wanataka kuanza na nyinyi. Wakishaweza kwenu nyinyi sinakuwa mingi.
Wala
Kwetu sisi dakika sifuri tu.
kelele za Mangungu hazijasikika muda.
Kwa sababu sisi kiu yetu ni timu ifanye vizuri.
Moja.
Hakuna kiongozi yote tunayemchukia pale. Ukiona kiongozi yote tunamchukia ni maumivu timu kufanya vibaya. Na kwa sababu tuna maumivu ya muda mrefu, miaka 4 kukosa ubingwa, tuzo. Kila jambo tulilosikia kama kiongozi fulani miayusho taruka nalo. Lakini angalia timu ilivyotulia kuanzia dirisha dogo. Angalia sasa hivi mtani anavyotulia, anavyokutana na sisi. Hata majina yake ajabu ajabu sasa hivi haiti. Usijui umeelewa? Ndio kitu ambacho sisi tulikuwa tunakihitaji. Hakuna kiongozi yote sisi tunaimchukia pale. Lakini hao viongozi tunawachukia kutokana na matokeo mabovu.
Nyinyi furaha yenu timu ifanye vizuri.
Ifanye vizuri. Timu ikifanya vizuri sisi hatuna shida. Hakuna kiongozi ambaye tunamchukia. Juhudi zao tunaona baadhi ya viongozi wanavyopambana. Umeona? Tunaona. Lakini mara kwanza mwenyewe shahidi. We Tuzo ulikuwa unasafiri na timu. We mwenyewe shahidi. Waandamizi walikuwa wanasafiri na timu. We mwenyewe si shahidi. Walikuwa wanakaa pembeni. Lakini sasa hivi unaona kabisa. Yaani timu ikipoteza mchezo, sijui unanielewa, unaumia kutokana na matokeo, lakini haumii kutokana na maandalizi.
Yaani usema bwana timu hii uko ovyo au nani sijui alilega fulani.
Matokeo, yaani mpira umeamua.
Unaona ni dakika 90 kweli leo tumeshinda.
Mpira umeamua. Mpira umeamua. Unaumia kutokana na matokeo kwa sababu na malengo.
Keo.
Lakini unaona kabisa viongozi wamepambana.
Wachezaji wamepambana, ila wenzetu walikuwa bora zaidi, wamepambana zaidi na mpira umeamua, unaridhika. Sijui umeelewa Tuzo. Hey, kwa hiyo mwanangu champion, sisi bwana tunalijua vinavyoendelea sasa, tunavijua. Mbona hatukatai hivyo vitu vilikuwa vinafanyika, lakini kuanzia dirisha dogo mpaka sasa hivi tunaongea mimi na wewe, wachezaji wa Simba kitu chochote wakiahidiwa wanatimiziwa Kwa wakati.
kwa wakati.
Kwa wakati. Ile mechi ambayo tunamchukua Yanga ile goli moja fainali ya Muungano wamechukua hela nyingi sana wachezaji. Kweli. Mechi ya Suluhu ile ya ligi ya kwanza goli la Selemani Mwalimu linakataliwa, wachezaji wamechukua hela nyingi. Mechi ya Meja ya Suluhu 2-2 wachezaji wamechukua hela nyingi, na mshahara mwezi wa 5 kwenda wa 6 wamechukua tarehe 25.
Miraji, tumalize. Hii inaleta taswira gani kuelekea kwenye hizi mechi tano zilizobaki? Sababu umezungumza kwamba mnatafutiwa target kwenye mambo matatu haya, kila jambo bado mnalikwepa, lakini umeona kuna target. Hii inatoa taswira gani kwa hizi mechi tano zilizobaki?
Hayo ndio mapambano, hayo ndio mapambano ya ligi. Ushanielewa? Ehe, sasa yani unaweza ukasema vita ya amani. Sio, unanielewa? Mwenzako anasogeza kete na wewe unasogeza kete. Ushanielewa? Wao wanasogeza kete wapinzani wetu. Umeona, kwa sababu wanatujua sisi miemko yetu ipoje. Kwa hiyo ni moja ya silaha hiyo vitani. Umeona, sasa kama tujawa makini, hii silaha itakuja kutuumiza. Kwa sababu hili likipotea litakuja lingine. Yaani kuna target wanaisubiri, tukinasa tu umo umo tumeisha. Tumeisha kwa sababu sisi tuna michezo migumu sana. Sisi tuna michezo migumu sana. Sijui unanielewa? Kwenye hiyo michezo migumu kuna mtu anatuongoza juu. Yaani tushinde mechi yetu alafu tumuombee mabaya mwenzetu.
Nyie hamna amri ya moja kwa moja kusema bwana sisi tushinde mechi zetu tu mabingwa.
Yaani sisi tuna dua mbili. Sasa kwenye hizo hizo dua mbili watu wanataka kutia mtihani, wamejua mtihani mashabiki wa Simba, we tukatie pale jambo la mgogoro tu. Ndio maana wameanza kwenye basi, tumetoka, wamekuja kwa msemaji, tumetoka. Sasa hivi Goma wanatembea na nini? Wanatembea na mishahara. Umeona? Hatukatai ukakasi wa Simba na Yanga, hivyo vitu ni vipo, lakini mshahara wa mwezi wa 5 kwenda wa mwezi wa 6 wamepokea tarehe 25. Kama wanadai ya nyuma, kama wanadai
labda kama kuna mwezi ulipitishwaga.
So mwezi ulipo, hakuna mwezi ambao uliopita hawajalipwa mshahara. Yaani nazungumzia kama miezi ya nyuma walicheleweshewa, sikatai.
Okay, yani labda inawezekana kuna miezi
Sikatai. Au kama nyuma kama kuna ahadi zao, umeona kuna pesa zao waliahidiwa hawajatimiziwa, sikatai. Lakini hizi mechi tatu za dabi zote mzigo wao walipewa. Zote mzigo wao walipewa. Na hata hiyo hela ambao wameahidiwa wakichukua ubingwa hiyo B moja, kuna mtu kakabidhiwa. Tena wao wachezaji ndio wamemchagua huyo mtu.
Yaani watu wametoa ahadi afu wakasema mzigo huu hapa, mtafuteni mtu
bwana mzigo wetu kae mtu vae. Kweli ninachokwambia wala Ubingwa tunauhitaji kweli kwa sababu tuna Arosto, ndio maana kuna kuta vitu vingi sana vinatokea.
sitaka ubingwa.
Boti letu halijatulia kwa sababu ya ubingwa, lakini insha Allah Mwenyezi Mungu atatufanyia wepesi. Tukipata ubingwa boti letu litatulia.
Mazoezi umeanza lakini kuelekea ligi?
Unauliza tena.
Kufanya mwishoni.
Wewe unaona kitambi kinaanza kupotea potea hiki. Tizi, nataka nitafute kama dakika 35 hivi.
Wewe usema unacheza dakika zote.
Hujanielewa. 25 natwanga kwa mwanangu Dimitar Pantev. Maona 20 napiga kwa Steve Barker.
Yaani wewe ucheze kote kote.
Hey, wewe vipi wewe? Unaongea nini? Kote kote, hey. Mimi ndo mgeni rasmi.
Wewe na Bua Jamii.
Mimi ndo makamu kwenye kitengo cha usemaji. Rais wangu Ally Kamwe. Msaidizi wake mimi.
Wewe hapa.
Ila kwenye ugeni rasmi mimi ndo mgeni rasmi. Kwa hiyo nitapiga 25 kwa mwanangu Dimitar Pantev, nitapiga dakika 20 kwa mwanangu Steve Barker. Na nitacheza kwenye maeneo tofauti tofauti. Nitacheza eneo ambalo nilopewa jina Shabani Kisiga Malon. Nitacheza eneo ambalo ambalo niloitwa Diego Armando Maradona.
kiungo Namba 10.
Nitacheza eneo ambalo niloitwa Panucci Said
Swedi.
Kumbe nawajua. Wote nimejua namba zao.
Si umemeza hapo nilipokuwa nawataja, acha kuzingua.
Bwana, mpaka wakati mwingine, kwa leo tunaishia hapa.